Tuliweza kuona uhusiano kati ya ndoto na maono na namna ya kusimamia, lakini leo natamani tuweze kuangalia kufichua ukuu wa mtu katika maono haya ya Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa nchi tofauti tofauti, ukiwa nje ya Tanzania, ukiwa Tanzania, na kukaribisha katika ibada hii. Na kitabu ambacho tutasimamia ni kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 6. Lakini leo tutakuwa na mstari wa 2 kiundani zaidi na mistari mingine kadri Roho wa Mungu atakavyotuongoza tutaweza kuendelea. Leo tutaangalia zaidi sana mstari wa 2. Na hapa siko peke yangu, niko na watumishi wa Mungu, kwa hiyo usishangae kusikia ukisomewa neno. Hapa tuko timu ya wapeleka Injili, kwa hiyo nakukaribisha sana katika ibada hii na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi ninawakaribisha katika ibada hii. Karibu mmoja aweze kuomba kwa ajili ya neno, aweze kutukabidhi mbele za Mungu na kisha tutaweza kuendelea na somo lililoko mbele yetu.
Sasa ulio
Karibu sana uweze kuomba kwa ajili ya neno.
jamani,
Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni.
Up, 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 up. Doctor, up. Nimemaliza.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya muda na saa kama huu. Umetupa uzima, umetupa afya, umetupa uhai. Tunasifu na kutukuza jina lako kwa sisi kuwa hapa. Tazama na wakati mwingine tena tunapokwenda katika neno, tunaomba neema yako ikafungue fahamu zetu, tukaweze kuelewa kile kinachoongelewa mahali hapa, na ikafanyike baraka na ushindi katika maisha yetu. Tusiwe wasikilizaji tu, bali watendaji wa neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Basi ninakukaribisha kama nilivyokwisha kukaribisha awali, lakini katika kufichua ukuu wa mtu kwa habari hii ya maono ya Musa na ni kwa habari ya huduma, niliweza kukwambia kwamba kila mtu ndani yake ana ukuu. Ana ukuu. Tuliweza kuangalia mambo kadha wa kadha, lakini ukuu ni kitu ambacho kinakusaidia sana kuweza kuvuka vishawishi, changamoto na mateso yoyote ambayo yanaweza kujitokeza katika kusudi ambalo Mungu ameliachilia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Kila mwanadamu ana kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake, na kila mtu ana kusudi la Mungu ndani yake katika safari aliyonayo. Asilimia kubwa, kama hauna kusudi la Mungu ndani yako, wewe na uhakika usingekuwa hai hata sasa. Unafanya unavyoweza kufanya, unafanya dhambi, unafanya makosa, unafanya nini, lakini unaamka, unalala, unaamka kwa sababu ndani yako Mungu anakusudia uweze siku moja kufichua ule ukuu wa lile kusudi ambalo Mungu ameweza kuliachilia katika maisha yako. Lakini kitu kikubwa ambacho natamani tuweze kuangalia siku ya leo ni juu ya siri hii ambayo iko katika hicho kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2, ambapo kuna maono tofauti tofauti na ufunuo na funuo tofauti tofauti, baadhi ya watumishi na katika maeneo tofauti tofauti.
Mwachukue.
Lakini leo sitakupa ufunuo kama ufunuo, ila nitakupa uhalisia wa kilichofichika katika habari ya kijiti kilichokuwa kinawaka moto. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema jambo la msingi, nataka uweze kujua kuwa hii ni siri ambao walio wengi hawawezi kuijua na hawajaijua, japokuwa Mungu huwa anatufundisha katika funuo tofauti tofauti kwa hii habari, lakini kusudi la Mungu katika habari ya kijiti kinachowaka moto ilikuwa ni Bwana kumfundisha Musa juu ya ukuu wa uongozi aliyopewa, ukuu wa uongozi aliyopewa katika huduma aliyokuwa nayo. Kwa hiyo zaidi sana tuangalie hiyo aya ya pili, ambayo hiyo aya ya pili inafunua picha za fumbo zilizopo. Kuna picha za fumbo katika hiyo aya ya pili ambazo zinafunuliwa Na Mungu anamfundisha Musa kwa habari ya pale anapomwagiza aweze kwenda, lakini pia katika habari ya hitimisho lake anamfunulia na kuweza kumwelekeza na kumwambia katika habari hiyo ya hilo fumbo la kijiti kinachowaka moto. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Basi niweze kufunua haya mambo ya muhimu sana ambayo unatakiwa kuweza kujua katika habari ya uongozi. Nimekuambia unaweza kuwa katika nafasi ya kibiashara au uchumi au kazi na kadhalika, lakini zaidi sana ukuu wa Mungu ambao unakuwa ndani yako unakusaidia kuweza kufanya kazi vizuri au cooperate vizuri katika maeneo tofauti tofauti ambayo Mungu anakuwa amekuweka, ikiwa ni kwenye biashara, ikiwa ni kwenye kazi, ikiwa ni kwenye uchumi na mambo kadha wa kadha. Ni kwamba unatakiwa kuweza kutambua kwamba katika kila eneo ambalo unaingia kama aliyeokoka, wewe unakuwa ni kiongozi, bali kwamba pale anakuwepo bosi wako, anakuwepo kiongozi wako, anakuwepo mtu ambaye ana thamani kuliko hata wewe unavyoweza kujifikiri, ila katika nafasi ya uungu wa Mungu ndani yako anakuwa amekuweka kiongozi pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Okay. Jambo la kwanza ambalo nataka tuweze kuangalia ni hiyo aya ya pili ambayo nimezungumzia, na hiyo aya ya pili nitakusomea hapa. Anasema, malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Tarudia tena. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Bwana Yesu apewe sifa. Na nimechambua mambo kadhaa hapa ambayo unatakiwa kuweza kuyaelewa. Unajua, tulio wengi sana huwaga tunatamani tuweze kuingia katika level fulani ya kiutendaji, katika level fulani ya kihuduma, katika level fulani ya kibiashara, katika level fulani ya cheo, katika level fulani ya kifamilia. Lakini kabla hujawaza kuingia katika huo ukuu, ni ukuu, kabla hujawaza kuingia katika huo ukuu au huo uwezo, lazima uweze kutafakari habari hii na haya mambo ambayo yako hapa katika nafasi ya uongozi. Jambo la kwanza ambalo natamani tuweze kuangalia, jambo la kwanza ni Musa. Musa ni kile kijiti ambacho kinawaka moto. Hiyo ni pointi ya kwanza kabisa ambayo hutakiwi kuweza kuisahau. Musa ni kile kijiti kinachowaka moto. Musa ni kile kijiti kinachowaka moto. Kwa hiyo Musa alikuwa anafundishwa kwamba hicho kijiti kinachowaka moto ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Musa ni kile kijiti kinachowaka moto. Na kiongozi kama kiongozi au wewe mwenyewe ni kijiti ndani ya moto. Na usisahau kwamba kama wewe ni kijiti ndani ya moto katika eneo la kiuchumi au biashara au kitu chochote ambacho unakifanya na unatamani ukifanye katika ubora fulani, uwe na uhakika kwamba katika kila eneo unaloingia, katika kila jambo unalolifanya, wewe ni kijiti ndani ya moto. Kama unatamani kukifanya katika ubora fulani wa kimungu, uwe na uhakika wewe ni kijiti ndani ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapokuwa kijiti ndani ya moto, uwe na uhakika na uweze kutafakari mambo haya kwamba moto hauwezi kuitwa moto ni mpaka unawaka. Bwana Yesu apewe sifa. Moto ili uweze kuitwa moto lazima uwe unawaka. Kwa lazima kama ni kijiti ndani ya moto, uwe na uhakika moto huo unawaka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo la pili katika hiyo pointi ya kwanza, katika hiyo pointi ya kwanza ya aya ya pili, tumeangalia jambo la kwanza ambalo ni Musa ni kile kijiti kinachowaka moto. Lakini jambo la pili au tafakari ya pili, moto ni changamoto na mateso atakayopitia Musa katika uongozi. Moto ni changamoto na mateso atakayopitia Musa katika uongozi. Mungu alikuwa anamfundisha kwamba huo moto unaowaka kwenye hiyo habari ya kijiti, moto unaowaka ni changamoto ambazo zitazunguka hicho kijiti, ni changamoto zitakazozunguka hicho kijiti, mateso yatakayozunguka hicho kijiti, kila maeneo utakaoingia Musa, kwa sababu alikuwa anafundisha kwamba yeye ndiye kile kijiti, kwamba katika kila eneo atakaloingia awe na uhakika kwamba kuna changamoto, kuna mateso ambayo atakutana nayo, na kama kuna mateso ambayo atakutana nayo, uwe na uhakika kwenye nafasi ya uongozi ili uweze kuwa katika level fulani. Inasema moto ni changamoto na mateso atakayopitia Musa katika uongozi. Nikwambia lazima upitie hayo, lakini hayatakuteketeza, hayatakuangamiza, hayatakuangusha, kwa kuwa umeshajua kuwa wewe ni kijiti ndani ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa zile changamoto na mateso na vitu ambavyo utapitia unapokuwa kwenye safari ya kuangalia maono uliyo nayo, kuwa kwenye safari ya kuangalia vile unavyotakiwa kuwa baadaye. Maana yake ni kwamba usiogope mateso utakayopitia, vizuizi utakavyopitia, aibu utakayopitia, habari yeyote ya kivita au mapambano utakayopitia. Maana yake ni kwamba usiweze kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umeshapata maarifa kwa habari ya kijiti kuwa wewe ni kile kijiti, na unapokwisha kupata hayo maarifa itakusaidia kutambua kwamba kuwa wewe ni kijiti ndani ya moto. Maana yake ni kijiti ndani ya hayo mateso ambayo unayapitia kwa muda huo na wakati huo. Lakini tafakari ya tatu inasema mwali wa moto katikati ya kijiti. Mwali wa moto katikati ya kijiti au ndani ya kijiti ni ule ukuu au uwezo wa kukusaidia kushinda changamoto. Nikakwambia mwali wa moto katikati ya kijiti au ndani ya kijiti, huu ni mwali ambao hauko ndani ya moto. Bwana Yesu apewe sifa. Katika habari ya mapambano na hicho kijiti au vita ya hicho kijiti au vita ya kiongozi anapoandaliwa na Mungu, ni kwamba zile changamoto zinakuwa ni changamoto, lakini mwali wa moto unaozungumziwa haukai ndani ya moto, unakuwa ndani ya kile kijiti ambacho kimezungukwa na moto, kinateketea, kinawaka moto. Lakini anasema kwamba hakitateketea. Kumbuka huu mwali anaposema kwamba mwali wa moto katikati ya kijiti au ndani ya kijiti, ni kwa habari ya kuwa ndani ya kile kijiti au ndani ya Musa au ndani ya kiongozi anayeandaliwa, ndani yake ndiko ambako huo mwali wa moto unatakiwa kuweko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa wewe kama kijiti uwe na uhakika ndani yako unatakiwa kuweza kuwa na mwali wa moto. Haleluya. Na unapokuwa na mwali wa moto ndani yako, huo mwali wa moto maana yake au tafsiri yake ndio ule ukuu. Ndio maana haukutakiwa uwe ndani ya moto, bali umetakiwa kuwa ndani yako wewe. Kwa hiyo ukuu wa mtu au ukuu wa kiungu ndani ya mtu unakuwa ndani ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Na huo unakusaidia kushinda ule moto uliokuzunguka, unakusaidia kushinda zile changamoto, mateso ambayo yanakuzunguka, ambayo unapitia, aibu unazopitia, dharau unazopitia, kejeli na mambo kadha wa kadha ambayo unayapitia, inakusaidia zaidi kuweza kusimama katika nafasi ya uimara, bila kusahau kwamba wewe hayo yote unatakiwa kuweza kupitia kwa sababu wewe ni kijiti ndani ya moto. Haleluya. Na kiongozi ni lazima awe na ukuu au uwezo ndani yake. Huo ni wa binafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Na maana yake ni kwamba huo ndio wenye kukusaidia usiungue na ule moto wa nje. Ukiwa na mwali au ukiwa na ukuu, ukiwa na uwezo ndani yako, ndio wenye kukusaidia, ndio wenye kukusaidia Usiweze kuungua au kuteketezwa na ule moto wa nje. Lakini pia jambo au tafakari ya nne ni habari ya Bwana ndani ya mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Bwana ndani ya mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti ni ishara ya kuwa Mungu anakaa katika ukuu au uwezo au nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ndani ya mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti ni ishara ya kuwa Mungu anakaa katika ukuu au uwezo au nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa naweza nikapazungumzia vizuri. Ni Bwana ndani ya mwali wa moto, sio Bwana ndani ya moto. Usisahau hiyo. Ni Bwana ndani ya mwali wa moto, sio Bwana ndani ya moto. Tunaelewa sasa? Kumbuka nimekwambia moto ni changamoto na mateso atakaopitia Musa katika uongozi au utakaopitia katika habari ya maono ulionayo. Lakini mwali wa moto katikati ya kijiti au ndani ya kijiti ni ule ukuu au uwezo wa kukusaidia kushinda changamoto. Huo ndio mwali wa moto. Amen, amen. Lakini hapa kuna Bwana ndani ya mwali wa moto. Bwana ndani ya mwali wa moto. Yaani Bwana ndani ya hiyo tafakari ya tatu, sio ile tafakari ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Bwana ndani ya tafakari ya tatu hii ambayo inasema mwali wa moto katikati ya kijiti. Sio Bwana ndani ya tafakari ya pili inayosema moto ni changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye hii tafakari ya nne anasema Bwana ndani ya mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Ni ishara ya kuwa Mungu anakaa katika ukuu, uwezo au nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Sasa basi, tunapozungumzia habari ya kwamba Bwana anakaa katika uwezo au nguvu, tunaelewa kuna maandiko mengi sana na wengi huwa wanashindwa kuelewa nini maana ya Yesu aliposema kwamba mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Walio wengi huwa wanachanganyikiwa sana hapo, na wanapokuja kukutana na andiko linalosema kwamba mwana wa Adamu akaonekana na Stefano akiwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Lakini pia wanakuja kuchanganyikiwa wanapokutana na Mathayo sura ya 26 mstari wa 64 unaosema kwa habari ya kwamba mwana wa Adamu mtamuona tangu sasa, mtamuona akiwa ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Yaani mkono wa kuume wa nguvu au mkono wa kuume wa Mungu. Anapozungumzia mkono wa kuume wa Mungu kwa habari ya mkono wa kuume wa nguvu, anazungumzia nafasi ya uwezo ulio katika kiti cha enzi cha Mungu au katika kiti cha enzi cha utukufu wake aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa yeye anapozungumzia habari ya kwamba ni Bwana ndani ya mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, kuwa ni ishara ya Mungu anakaa katika ukuu au uwezo au nguvu. Maana yake ni kwamba Mungu anakuwa ndani ya kijiti na anakuwa ndani ya ule mwali wa moto ulioko ndani ya kijiti. Ule mwali wa moto, ndani ya ule mwali wa moto ndiko enzi yake ilipo. Tunaposema kwamba Mungu madhabahu yake iko ndani yetu, tunaposema kwamba sisi ni hekalu la Mungu, hatuzungumzii kwamba Mungu amekaa kwenye utumbo wako au amekaa kwenye moyo wako au amekaa kwenye eneo fulani. Amekaa ndani ya ule mwali wa moto ulioko ndani yako. Amekaa ndani ya ule uwezo au ile nguvu iliyoko ndani yako, ambayo hiyo imesimama kwenye kusudi la kuja kufunua lile kusudi la Mungu ambalo ameliachilia kwenye maisha yako. Kama kuna uwezo ndani yako ambao hauna mpango wa kufunua kusudi la Mungu ndani yako, maanake Mungu hajakaa kwenye huo uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Anakaa kwenye ule uwezo wenye matokeo na faida baadaye kwa ajili ya ufalme wa Mungu, lakini pia kwa ajili yako wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na utasoma maandiko kadhaa, Mathayo sura ya 26 mstari wa 64 na Marko sura ya 16 mstari wa 19. Hapo utapata kuona akizungumzia habari ya mkono wa kuume wa nguvu, mkono wa kuume wa nguvu.
Lakini katika habari ya Matendo ya Mitume sura ya 7 utapata kuona Stefano akiwa anakaribia kuangamia kuanzia mstari wa 54 au 60 na anakuambia akaona mbingu zimefunguka na Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, kwa habari ya kwamba ameketi mkono wa kuume wa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndivyo ilivyo kiti cha enzi cha Mungu ndani yetu sisi tuliokoka. Kiti cha enzi cha Mungu kiko ndani ya ule mwali wa moto, ule uwezo ulioko ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo basi, kama ameketi katika ukuu ambao huo ndio umesimamia kusudi la kufunuliwa kwetu, maana yake ni kwamba uwe na tahadhari zifuatazo. Tahadhari ya kwanza ni kwamba viongozi wengi au watu wengi wamepewa ukuu, lakini wameukataa kwa sababu ya kuangalia wengine waliokwama. Ni kwamba walio wengi tumepewa ukuu na hakuna ambaye hajapewa ukuu ili kuweza kufunua lile kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani yako. Lakini tulio wengi tumeukataa ukuu. Kwa nini? Kwa sababu tuna ile picha ya kuangalia walioferi, waliokwama, kwamba kuna mfanyabiashara hapa anafanya biashara kama hii inayotaka kuianzisha, unaona hapa siwezi nikakaa, unaamua kutoka utafute sehemu nyingine, na ndani yako Mungu amekuelekeza hapo. Ila kwa sababu umeshaangalia kuna waliokuwepo pale, kwa sababu ya mtu aliyeko pale wakaamua kuondoka, na wewe unaona hapa siwezi nikakaa. Maana yake ni nini? Ni kwamba umekataa ukuu ambao Mungu ameuachilia ndani yako, au uwezo aliouachilia Mungu ndani yako. Umefika kwenye eneo fulani, labda akakwambia nataka ufanye jambo fulani, nataka ufanye biashara fulani, ukaangalia ukasema hii biashara haina faida, wengine wanakwama, wengine wameshaacha. Au kaenda kwa rafiki yako akakushauri akakwambia hiyo biashara bwana, hapana, anzisha biashara fulani, hiyo haina hela kabisa, na ndani yako Bwana anasema na wewe ufungue hiyo biashara. Ukasema hapana, hii sifanyi, kwa sababu nimeona wengi wamekwama hapo. Maana ni kwamba unaukataa ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako, ambao utakusaidia kulifunua kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako. Anakwambia fanya huduma fulani, ingia kwenye uinjilisti. Unasema mimi naogopa, naona siwezi nikaingia pale barabarani kuhubiri. Naona siwezi kasimama pale madhabahuni kuhubiri, kwanza sielewi neno. Habari ya kuelewa neno, ukisha kubali huo ukuu, habari ya kuelewa neno inakuja tu bila hata mwenyewe kuelewa, kwa sababu anayesimama ni Mungu mwenyewe kuweza kusimamia kile ambacho amekiweka ndani yako. Kwa tahadhari ya kwanza ni hiyo. Tahadhari ya pili ni kwamba tuna viongozi wengi, lakini wengi hawana ukuu ndani yao. Kwani kwa sababu usisahau kwamba Mungu anakaa katika ukuu kiutendaji. Kwa hiyo kukataa ukuu ni kukataa nguvu za Mungu. Unapokataa ukuu au ule uwezo, maana yake ni umekataa zile nguvu za Mungu ndani yako. Umeukataa ule mwali wa moto ndani yako. Unapokataa kufanya jambo fulani, unapokataa uongozi, unapokataa ukuu ambao utakusaidia kuwa kiongozi katika maeneo fulani fulani, unaporidhika kuitwa mfanyakazi wa eneo fulani na ukajikuta kwamba unashindwa kuwa na nafasi nzuri na Mungu katika mazingira tofauti tofauti, unajikuta kwamba maana yake ni kwamba umekataa ile nguvu ya Mungu, umekataa ule mwali wa moto ndani yako. Unapokataa ule mwali wa moto ndani yako, maana yake unajikuta umebaki peke yako wewe kama wewe, maana yake utajikuta unaongoza au unajiongoza mwenyewe bila kuongozwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hakai ndani yako kama kwenye mifupa au kwenye ngozi yako au kwenye eneo lolote ndani ya viungo vyako. Anakaa ndani ya ule uwezo, anakaa ndani ya ule mwali wa moto. Ndio maana ukisoma katika hao maandiko, ukisoma katika hiyo aya ya pili anasema hivi: malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto. Alimtokea katika mwali wa moto, sio katika moto. Alimtokea katika mwali wa moto, sio ndani ya mwili wake, sio katika nyama nyama zake. No, no, no. Katika mwali wa moto. Anasema uliotoka katikati ya kijiti.
Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kama malaika wa Bwana alimtokea katika mwali wa moto, katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, maanake uwe na uhakika Mungu anaketi katika ule uwezo au katika ule mwali wa moto ulioko ndani yako. Lakini kitu cha tatu hapo ni kwamba viongozi wengi wamejikuta wakijiongoza wenyewe kwa kuwa wamekataa ukuu. Hapo utajikuta, unaweza kujikuta au unaweza kujikuta ukiwa katika kuanguka kwa mateso ya ule moto, na lazima uteketee kwa kukosa matokeo ya nguvu za Mungu katika huduma yako au katika kitu ambacho unakifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ule moto wenyewe upo, moto wa nje upo, mateso yapo, dharau zipo, aibu zipo, changamoto zipo, lakini ndani yako unaweza ukajikuta umeukataa ule ukuu, yani umeukataa ule mwali wa moto ambao ndani ya mwali wa moto ndiko Mungu anakoketi. Unaweza kujikuta umekataa ule uwezo na hautaki kuutumia ule uwezo uliopewa na Mungu. Matokeo yake ni kwamba haujazuia chochote, kwamba unaweza kujiepusha na mateso au changamoto zinazoweza kujitokeza. Ni kwamba zile changamoto zipo kama zilivyo, yani hakibadiliki kitu, lakini changamoto ni kwamba umekosa uwezo wa kukusaidia kuweza kuzishinda. Zipo, lakini uwezo wa kuzishinda ndio utaukosa. Matokeo yake utaangamia na kuteketea. Lakini ukiwa na ule mwali wa moto na ndani yake ameketi Mungu kama alivyo, kwa sababu anaketi katika mwali wa moto, maana yake ni kwamba uwe na uhakika katika vita, changamoto yoyote na hali yoyote ambayo utaipitia, ndani yako yupo anayeweza kukusaidia kushinda hizo changamoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tumeangalia hivi vitu vinne. Hivi vitu vinne kwa habari ya kijiti ni wewe, na moto ni changamoto na mateso utakayokutana nayo katika uongozi. Lakini tumeangalia mwali wa moto katikati ya kijiti, kwamba wewe ambaye ni kijiti ndani yako unatakiwa uwe na huo ukuu, huo uwezo, huo moto ndani yako, huo mwali wa moto uweze kuwa ndani yako. Lakini jambo la nne tunaona kwamba Bwana ndani ya mwali wa moto unatakiwa ndani yako katika unapohifadhi huo mwali wa moto, maanake unahifadhi uwepo wa Mungu ndani yako. Kwa sababu mwali wa moto hapa anamaanisha nini? Anamaanisha mafuta, anamaanisha uwezo, anamaanisha nguvu, anamaanisha uwepo wa Roho ndani yako. Maanake unakuwa umehifadhi kiti cha enzi cha Mungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hao maeneo manne, mwali wa moto uko ndani ya kijiti na moto umezingira kile kijiti. Amen, amen. Naomba twende haraka kidogo. Twende haraka kidogo hapa. Mungu anapokupa agizo, anapoachilia ukuu ndani yako na akakupa agizo na ukatambua wewe kusudi lako la kuwekwa hapa duniani ni nini, unapoweza kuelewa na kutambua, jambo la kwanza Mungu huwa anabadilisha, huwa anafanya vice versa. Bwana Yesu apewe sifa. Walio wengi huwa tunajikuta tunakwama kwenye habari ya changamoto, majaribu, aibu, mateso, kejeli tunazokutana nazo. Tunaona hapa siwezi nikapita, mwisho wa siku anajikuta ameanguka kabisa, anajikuta hata kuomba haombi, anajikuta hata anajaribu kuangalia kwamba changamoto zimekuwa nyingi sana, zimekuwa nyingi sana. Shida ni kwamba haujatambua kuwa ndani yako unatakiwa kuhifadhi mwali wa moto, na ndani ya mwali wa moto ndiko aliko Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusome katika Zaburi ya 104 mstari wa 4 chap chap hapo, nikuoneshe kitu kimoja hapo, ufunuo ambao utatuingiza katika maombi rasmi moja kwa moja. Zaburi ya 104 na ule mstari wa 4. Nikasoma hapo wakati na tafakari kwenye hilo eneo la moto katika kijiti, nikatafakari sana, lakini nikashangaa na pewa hilo andiko, nikajaribu kulitafakari, nikasema Mungu anasema nini kwenye hiyo habari?
Zaburi ya 400 mstari
Lakini Bwana akanishangaza sana, akanishangaza sana, akanishangaza sana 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 sana. Kabla sijalisoma naona kububujika ndani yangu, naona upako
Mstari wa 4.
umeanza kusumbua saa hizi. Bwana Yesu apewe sifa. 104 mstari wa 4. Zaburi ya 104 mstari wa 4.
Huwafanya malaika zake kuwa pepo
Huwafanya malaika zake kuwa pepo
na watumishi wake kuwa moto wa miali.
na watumishi wake kuwa moto wa miale. Turudie tena kwenye B.
Na watumishi wake kuwa moto wa miali.
Na watumishi wake kuwa moto wa miali. Haleluya. Anasema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Maana yake ni kwamba na watumishi wake huwafanya kuwa moto wa miali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Ule moto wa miali ule mwali wa moto unakuwa ndani ya kijiti, unakuwa ndani yako maana yake, na ule moto unakuwa nje ya kijiti. Yaani zile changamoto zinakuwa nje ya kijiti. Sasa sikiliza nikwambie, pamoja na kwamba unakuwa na changamoto, pamoja na kwamba shetani anaachilia majaribu, anaachilia changamoto, anaachilia mateso, anaharibu kila kitu unachojaribu kufanya, anavuruga kila kitu unachojaribu kugusa. Inawezekana kuna namna ambavyo unapita katika mazingira fulani, unaona kabisa kwamba hapa siwezi nikapita, na kuna hali ambayo ukiangalia kabisa unaona kabisa hapa siwezi nikatoboa. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka uweze kuelewa ni kwamba ule ni moto na ndani yako kuna mwali wa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu yuko ndani ya huo mwali wa moto. Na hapa katika Zaburi ya 108 anasema huwafanya watumishi wake kuwa moto wa miali. Maana yake ni kwamba changamoto ulizoletewa, moto ulioletewa na adui, changamoto au mateso ulioletewa na adui, vifungo ulivyoletewa na adui, Mungu huwa anafanya vice versa, anakubadilisha wewe unakuwa ni moto. Maana yake unakuwa ni changamoto. Unakuwa changamoto kwenye maeneo gani? Ni kwamba anakubadilisha kuwa moto, anakubadilisha kuwa moto wa miali. Maana yake moto unabadilisha kuwa changamoto zenye miali katika habari za nini? Habari za adui wanao kuzunguka. Okay, acha niseme hivi. Adui ameleta changamoto kwako akijua atakushinda, lakini Mungu anakugeuza kuwa zile changamoto, yani anakugeuza wewe kuwa changamoto kwa adui zako wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nadhani nitakuwa nimeeleweka vizuri kwamba Mungu anakubadilisha, anakugeuza. Katika habari ya kijiti kinawaka moto na ndani yake kuna mwali wa moto, anakubadilisha na unajikuta kuwa zile changamoto kwa sababu ya adui zako. Okay, acha niseme hivi. Umewahi kuona adui yako anakutafuta mpaka anawauliza watu wa karibu, hivi yule fulani anaishije, yukoje, anafanya fanya nini, anategemea nini? Labda anakupeleleza. Kwa nini? Kwa sababu umeshakuwa changamoto tayari bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo ikusaidie kuelewa kwamba unapoletewa changamoto, unapoletewa mateso, unavyoletewa, unavyovurugiwa mambo unayojaribu kuyafanya, unavyoharibiwa maono uliyo nayo, isikuvunje moyo, isikuharibu moyo wako katika nafasi ya kuendelea kumtafuta Mungu. Wewe endelea kusimama, endelea kutafuta uso wa Mungu, endelea kuomba, endelea kutafuta kazi za Mungu, endelea kuangalia shuhuda za Mungu, endelea kuangalia yale ambayo Mungu anafanya na zaidi ya kufanya, endelea kuangalia kile ambacho Mungu amekwisha kufanya, na ukaona kabisa kwamba fahamu zako zisingeweza kufanya. Na unavyozidi kuangalia katika hayo matendo, unavyozidi kuangalia katika hayo maeneo, inakusaidia zaidi kuzidi kutambua na kuzidi kutembea katikati ya adui zako. Badala ya kwamba wao wakuletee changamoto, wanajikuta wanakupokea wewe kuwa changamoto kwenye maisha yao, kuwa changamoto kwenye madhabahu zao, unakuwa changamoto kwenye hatua zao, unakuwa changamoto kwenye maisha yao, unakuwa changamoto kwenye kila wanachokifanya. Wanashangaa walikuzuia kwenye biashara yako isiendelee, badala ya biashara yako isiendelee, baadaye wanajikuta biashara zao ndo haziendelei. Baadaye wanajikuta kwamba biashara yako tena inachipuka, inainuka, unaanza kustawi, unaanza kupata kile ambacho ulikuwa unakiomba kwa muda mrefu, na wakawa wameweka kizuizi kwamba usiweze kupokea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakubadilisha na kuwa changamoto kwa sababu ya wale. Ndio maana anasema kwamba unabadilisha kuwa moto wa miali, na tumeona moto ni changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, labda hujanielewa. Musa alipoweza kuelewa kwamba yeye ndiye kile kijiti, Hakuogopa mbele ya Farao, hakuogopa kwamba yupo Farao, hakuogopa kwamba kwenye safari za kuwatoa wana wa Israeli Misri kwamba kuna habari ya vita na changamoto ambazo anaweza kukutana nazo. Hakuogopa. Kwa nini? Naelewa kwamba tayari amekwisha kubadilishwa kuwa moto wa miali, amekwisha kubadilishwa kuwa moto wa miali. Kwa hiyo ni kwamba yeye ni changamoto, alielewa kuwa yeye ni changamoto kwa Farao, alielewa yeye ni changamoto kwa adui yeyote atakayesimama, alielewa yeye ni changamoto kwa wachawi, alielewa yeye ni changamoto kwa waganga, alielewa yeye ni changamoto kwa watu wanaofuatilia maisha yake ili kumwangusha. Kwa nini? Kwa sababu ukishaelewa inakusaidia kutembea zaidi kwa kujiamini, inakusaidia kutembea zaidi kwa kuelewa kwamba ni wapi ambapo Mungu amekusudia uweze kuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kwa Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Katika changamoto unazopitia usiogope. Katika hali ulio nayo usiogope. Katika maombi ulio nayo usiogope, wala usikate tamaa. Wewe endelea kuomba, endelea kutembea. Itafika hatua ambayo ule mwali wa moto utadhihirika na kuambatana na ule moto ambao umekuzingira. Mwisho wa siku unageuzwa na kuwa moto wa miali kwa adui zako, na hapo ndipo kustawi kutakapoanza, ndipo kuinuka kutakapoanza, ndipo kupiga hatua kutakapoanza, ndipo maombi uliyoyaomba kwa muda mrefu na shangaa yanadhihirika. Kwa nini? Kwa sababu umeshabadilishwa na kuwa moto wa miali, umeshabadilishwa kuwa changamoto kwa watu wanao kuchangamotisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nikasema kauli mbiu, chuma hunoa chuma, na chuma kilichonolewa ni changamoto kwa adui. Bwana Yesu apewe sifa. Chuma kilichonolewa ni changamoto kwa adui. Kwa hiyo wewe kaa katika mbawa za Bwana, tafuta uso wa Mungu, hifadhi uwepo wa Mungu ndani yako. Akikaa Mungu ndani yako, uwe na uhakika wewe ni changamoto kwa adui, nje na changamoto unazopitia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu atusaidie sana na niwakaribishe katika maombi.